Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir ila as-sama'i ad-dunya, au kama jaa fi al-hadith. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: man yad'uni فأستجيب له, من يسألني فأعطيه, من يستغفرني فأغفر له. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, unapobakia usiku wa mwisho, thuluthi ya mwisho ya usiku, Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika wingu wa dunia. Anashuka vipi? Hatujaambiwa. Tumeambiwa anashuka. Akishuka Allah kuwakurubia viumbe wake, huwa anasema maneno haya: ni nani anayeniomba au anayeniuliza haja zake ili nipate kumpatia? Nani anayeniomba maombi mbalimbali nipate kumjibu? Nani anayeniomba msamaha nipate kumsamehe? Wakati huo ulimwengu umelala, kwa wale watu ambao kwao ni usiku, kwao ni usiku. Sasa vuta picha, iwe wewe uko macho ule wakati ambao Allah jalla jalalu atasema, ni nani anayeniuliza na kuniomba na kunitaka nimpatie haja zake ili nimpe. Swali lile linaulizwa, wenzio wote wamelala, wewe ndo uko macho pale, ndo unaomba hizo haja zako. Vuta picha, ni fursa kubwa kiasi gani umeipata. Jalia limetolewa tangazo, Rais wa Kenya atakuja katika kaunti ya Mombasa na anakuja kusikiliza shida za watu. Kwa hivyo atakayebahatika kukutana naye, atakachomuomba atampa. Kisha ikatokezea wewe umelala wakati ule au siku ile ule bwana mkubwa alipokuja, mwenzio aliamka, alirauka, akaenda akaomba maombi yake, kisha akaambiwa maombi yako tumeyasikia, utapigiwa simu, utaitwa uje uchukue au uje ufuate ulichokitaka. Wewe ukiamka utajisikiaje katika nafsi yako? Wewe uliolala wewe, wakati rais amekuja na unajua sasa mimi nina shida moja, mbili, tatu, na kulikuwa kuna uwezo wa kuenda pale nikasema, bana we, mimi shida yangu ni hii, mimi na mgonjwa hospitalini, shida yangu moja tu, 100,000 tu atoke mgonjwa wangu. Hiyo 100,000 wewe hujui utaipatia wapi? Na ulilala pengine na dukuduku, nataka nikutane naye nimwambie, kisha usingizi ukakuchukua, ile siku ikapita ikaenda zake. Utajisikiaje wewe? Utajilaumu kiasi gani wewe kukosa kukutana na huyo anayeitwa bwana mkubwa? Wenzio wakaenda wakasema haja zao, na kweli anataka baskeli akapewa, anataka hichi akapewa, anataka nyumba akapewa, anataka gari akapewa.
Huu ni mfano tu. Sasa vile utakavyohisi kwamba wewe huna bahati, kama wasemavyo Waswahili, huna bahati, una nuksi, una mikosi, vile utakavyohisi. Huu ni mfano mdogo sana wa kidunia. Fala tadhribu lillahi al-amthal, huwezi kumpigia Allah mfano kama huo, lakini ivute akili yako uone namna gani wewe unapoteza fursa kila siku katika zile nyakati ambazo watu wameambiwa hapa ombeni, hapa ipo karibu zaidi na kujibiwa. Basi ule wakati wa usiku ule, usiku umegawanyika sehemu tatu. Kuna usiku wa mwanzo na kuna usiku wa kati na kati, kisha kuna usiku wa mwisho. Usiku wa mwanzo ni kutokea kwenye giza la usiku linapoingia mpaka inapofika kwenye saa 3 saa 4 za usiku humo. Huu ni usiku wa mwanzo. Kisha linaanza kupanda kuanzia saa 5 mpaka saa 7, usiku wa kati na kati. Kisha sasa ndo unaanza usiku wa mwisho kuanzia saa 8 mpaka inapoingia alfajiri. Hili pande la giza la mwisho la usiku hili ni pande muhimu sana. Kila aliyefaulu alilitumia pande hili. Kila aliyefaulu bila shaka, au tuseme asilimia kubwa ya waliofaulu walilitumia pande hili. Ndio wale Mwenyezi Mungu aliyosema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Walikuwa usiku mchache sana ndio wanalala, lakini ukifika wakati wa huo unaoitwa ashar, wakati wa sahur, wao wako macho, wamekaa kitako, wanaleta istighfar. Na huo ni ule wakati wa mwisho wa usiku kabla ya kuingia alfajiri. Kama mtu ataka kufunga, ambe ule wakati wa kula daku ndio wakati huo mwisho pale. Kwa hivyo ukiona hawa wanaozungumzwa hapa ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala asema watakaopelekwa peponi, akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Wanakwenda kule peponi, wanakwenda kuchukua na kupokea vile alivyowatunuku na kuwapa Mola wao na kuwazawadia Mola wao. Kwa nini wanapata hayo? Kwa sababu innahum kanu, hakika wao walikuwa kabla dhalik, kabla ya hapo, kabla ya hili tukio la kuingizwa peponi, walikuwa muhsinin, ni wenye kutenda mema. Sifa yao ya kwanza iliyotajwa katika wema wao, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Walikuwa usiku wote, sio kwamba wanalala usiku kucha tu, mtu akifumba jicho mpaka fajiri, huyo siku zote ni hivyo tu, la, haiendi hivyo. Jibril alikuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl. Fahamu vizuri, fahamu vizuri, utukufu wa mu'min ni kusimama kwake usiku. Yule ni mtu mwenye nafasi kubwa mbele ya Allah jalla jalal. Hata kama duniani anaonekana ni mtu duni, hana mbele hana nyuma, haonekani mbele mbele, labda misikitini, watu pengine hata hawamjui. Anaweza akafa na watu wakiambiwa fulani kafa, mtu akaanza kuvuta picha, fulani nani huyo? Kumbe tuswali naye msikitini. Aumiza kichwa, huyo alikuwa akikaa pale, mbona hainijii sura yake, hata humjui kwa humjui eh? Basi mwenzio pengine ulikuwa usiku ukisimama kila siku, wewe humjui, lakini mbele ya Allah ni maarufu, ana sharaf, na hao ndio masharifu wa kweli kweli. Mimi na wewe hatuamki, mimi na wewe tukilala mpaka alfajiri. Sivyo hivyo wanavyokuwa muumini.
Kabisa kabisa. Amka uswali japo raka mbili, japo raka nne. Na ukiamka kuswali usilazimishe uswali maswala marefu. Siku mbili tu. Kama utafikisha hizo siku mbili, guarantee utakuja kuniambia hapa, do ustazi, siwezi bwana, jana mmeinuka mmeswali, siku ya pili sijaweza, nahisi uvivu. Utahisi uvivu lazima, ukikumbuka kile kibano ulichojipa jana mwenyewe mwenyewe, umeamka usiku mwenyewe ukasema leo nataka leo leo niwe sahaba, leo leo niwe mtume, leo leo niende peponi. Ukaswali swala refu, utajitesa. Kesho ikifika ndo ushaamka usingizini, ushakaa kitako hivi, unakikumbuka kile kibano ulichojipiga jana mwenyewe. Ndo nikasimame kama vile, acha kesho ipo, utalala. Na kesho kutwa hivyo hivyo, kesho ipo, huendi. Lakini Waarabu wanasema shay'an fa shay'an tamla'ul kinana. Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. Yule ambaye atachukua punje moja ya mchele moja tu kila siku atia kwenye ndoo moja, atia kwenye ndoo moja, baada ya muda hata ukirefuka vipi atapata kilo 2, 3, 4, 5, atapata tu. Yule mwingine alikuwa akimwambia wewe wacha upumbavu, wewe wacha upumbavu, unafanya nini hapo? Moja punje moja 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 moja. Huo ni mchezo. Itakuja kufika siku wote wawili wana njaa, yule mwingine ana robo kilo ndani, huyu hana. Kisha amwambie, si ulikuwa ukiniona mimi mpumbavu? Kaipata vipi robo kilo huyu? Punje moja moja. Unaona kama muda mrefu hivi utarefuka sana unavyoona wewe, lakini iko siku itafika atapata robo kilo au nusu kilo au kilo nzima, na atakula na atafurahia zile juhudi zake. Ndivyo mambo yanavyotakiwa. Usitake lazima upate kilo zote. Inuka swali raka mbili, kama ndo wewe mvivu sana kama mimi, usiinuka swali raka mbili tu, na wala usizifanye refu, usizifanye refu, fanye fupi. Kesho yake ukishtuka utajisuta mwenyewe kwenye nafsi yako, sasa mimi ndo nishashtuka hapa, kwa nini nsiende kutia udhu nkaswali? Si swala zenyewe kama jana tu unafanya unaziona nyepesi. Kwani si kama jana, jana niliswali hivyo hivyo. Wacha nende bana. Unaenda unaswali. Ukianza kidogo kidogo unaupa mazoezi moyo wako kukubali kile kitu. Ukianza na kubwa unautisha na kuutia hofu moyo wako kukiogopa kile kitu. Usisome masura marefu, soma hiyo hiyo. Rakaa ya kwanza qul huwallahu, rakaa ya pili inna atainaka alkauthar. Hujui wewe ndio wajua qul huwallahu hiyo hiyo, soma hiyo hiyo rakaa ya kwanza, rakaa ya pili hiyo hiyo soma alhamdu, kimaliza wala dhalin amin, qul huwallahu. Rakaa ya kwanza imeisha hiyo. Inuka tena soma rakaa ya pili, imeisha hiyo. Kisha kaa kitako, omba dua zako, lete istighfar. Wewe una haja chungu mzima, huna madhambi wewe. Hatuseme wewe ndo tajiri, huhitaji chochote, mzima wewe, afya yako kamili, wewe huhitaji chochote, wala katika familia yako haumwi mtu wewe, kwamba tuseme ndo unataka kumwombea dua, haumwi mtu, hamna maskini katika familia yako. Haya, tuseme mimi sitaki kitu kuomba, dhambi pia huna. Dhambi zile za kumwambia Allah nisamehe, dhambi pia huna. Huna vijideni vidogo vidogo wewe vya kumwambia ya Rabbi usiniondoshe duniani mpaka nilipe madeni ya watu haya. Kila kitu, mambo mengi yako. Kwa hivyo yote 9, 10. Sasa ukipata pahala pana fursa, umeambiwa hapa omba dua, basi chukua muda wako mwingi kuomba maombi ya akhera. Usichukue muda mwingi kuomba maombi ya dunia. Dunia si chochote si lolote.
Dunia hii ina mapito. Unaweza ukapewa kile utakachokiomba, kumbe baada ya wiki tu ilikuwa wewe ndo mauti yako yanakufika, uhai wako unaisha. Haya, umepata faida gani? Umetumia muda, umetumia unyenyekevu katika maombi, kumbe unaomba gari wewe. Yaani muda wako wote unaomba gari wewe. Gari hii utapanda wiki moja tu, pengine waje warithi wengine, na pengine hao watakaorithi hata wasikae nalo. Umelinunua, umelipata, baada ya wiki umekufa, baada ya wiki mbili watu washakuzika, wanagawana urithi, ili gari wanaliuza, wanagawana pesa. Juhudi zako zimeishia. Usifanye hivyo, kaa kitako, omba maombi ya akhira kabisa kabisa. Allah akupe himma ya kupambana na ibada. Allah akupe nguvu ya kujizuia kutokana na maasi. Haya ndio maombi ya kuomba. Allah akupe ucha Mungu, Allah akupe uvumilivu katika kuvumilia katika ibadat. Wallahi ni muda mfupi tu, muda mfupi tu maisha yanakatika haya. Yaani hapa kesho na kesho kutwa hapa siku zitasogea mbele hapa, watu watapeana habari, da, ustazi yule alikuwa msikitini pale akitupa mawaidha bana, kafa bwana. Alikuwa na nini? Hana lolote, muda wake wa kufa umefika, kwenda zake. Ah, ustazi alikuwa mdogo bwana, ndo kwanza kijana mbichi, ashakufa, ndo ishakwisha, hakuna hivi wala vile. Kama alikuwa mwema ndo kashatangulia kuyafata mema yake, na kama alikuwa muovu ndo ashakwenda kwenye uovu wake. Itabakia ni historia tu, ah, alikuwa, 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 imeisha. Hakadha dunia, hivi ndivyo ilivyo dunia. Kwa hivyo watu watumie fursa, watumie fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa, na uchamungu wako umeubeba mfukoni mwako, au wenyewe wanasema uchamungu wako umeubeba moyoni mwako. Usitegemee kabisa kwamba uchamungu wako atakubebea mwanao, atakubebea imamu msikitini, atakubebea fulani, wala usijitie unyonge ukasema da, mimi sijui kitu katika dini, yani sijui kitu, yani usijitie unyonge, usijitie unyonge. Yawezekana hao wanaojua pale wanapoyafanya hawayafanyi kwa ajili ya kutafutia radhi za Mungu. Wewe unayejiona mimi mbona sijui kitu, mimi niko nyuma kweli kweli katika maalumati, katika mafundisho ya dini, hicho unachokijua hicho kifanye kikweli kweli, hicho hicho unachokijua kifanye kikweli kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuja kuona faida yake baada ya muda mfupi ukiondoka duniani kenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.